Labda pia nizungumzie hili swala kwamba kuna mdhamini amejitoa. Wengi nimesikia vyombo vya habari wanafikiria kwamba labda sisi tulikwenda labda kinyume na mikataba. Hapana. Sisi uongozi wa Karia kama nilivyosema, tuko makini sana kuheshimu mikataba na wadau wetu. Lakini pia sisi wadau wetu tunafanya nao kazi. Inapotokea sababu za msingi ambazo tunazielewa, huwa kwenye mikataba yetu imetaja jinsi gani ya kuweza kuachana. Kwa hiyo sisi hatujaachana na wadhamini walioondoka kwamba sisi ndo tulikiuka mikataba. Wadhamini na wanahabari mjue kwamba sisi tunaheshimu mikataba, na kama mlisikia kwenye hotuba yangu nilisema kwamba tunaomba msaada mkubwa sana kwa wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba wadhamini wanapata haki yao, kwa sababu kuna vingine viko kwenye mikono yetu, lakini vingine viko nje ya mikono yetu. Lakini sisi ni wasimamizi na tutakuwa wakali sana kama kuna mtu ambaye atasababisha mdhamini asipate haki yake. Nikirudi kwenye swali lile la mwanzo kwamba mikataba wa Azam na TBC ni mikataba mirefu. Mkataba wa Azam umekuwa mrefu kwa sababu kuna uwekezaji wa mitambo mikubwa tu kwa ajili ya matangazo yale, kupata picha nzuri na kuweza kurusha matangazo muda mrefu. Kwa hiyo uwezo ukaingia na mtu mkataba wa miaka 3 wakati atakiwa anunue obivani nyingi tu, baada ya miaka 3 hajui hatima yake. Kwa hiyo tumeangalia na masuala ya ufundi, lakini pia tumekopi na mikataba mingine yote inayohusu broadcasting right kwenye wenzetu waliotangulia huko. Hamna mkataba ambao ni mfupi kwenye broadcasting right. Hii ya title sponsor iko hivi kwa sababu NBC wana malengo yao na sisi tuna malengo yetu, lakini pia kila mmoja anahitaji kugrow zaidi. Kwa hiyo si ajabu baada ya miaka 3 kama tulivyokaa na wengine zaidi ya miaka 12 ukakuta tukaenda tena kwenye mkataba mnono zaidi kwa sababu ya sababu za kibiashara na sababu ya maendeleo, lakini na mabadiliko ya teknolojia.
Nafikiri haitokuwa vema kuzungumzia title sponsors waliopita, lakini mimi nijikite tu kwamba NBC kama taasisi ya kibiashara imefanya upembuzi na imejiridhisha kwamba ligi hii inaendana moja kwa moja na malengo ya NBC kuelekea kwenye mkakati ambao tumejiwekea kama taasisi. Suala la title sponsors wengine siwezi kulizungumzia. Haya ni mambo ya kibiashara na maamuzi ya kibiashara, kila mtu anayafanya kulingana na mahitaji na nyakati zake. Kwa hiyo sisi tumefanya huu uamuzi kwa kuzingatia mahitaji yetu ya sasa na mwelekeo wa taasisi yetu. Kwenye suala la changamoto za hapa na pale, nafikiri sisi na TFF tumekuwa na mazungumzo ya kina kwenye maeneo mengi na tutakuwa na utaratibu wa kureview na kufuatilia maendeleo kwa ujumla. Kwa sisi tunaingia tukiwa na nia moja kwamba kama kuna changamoto basi changamoto ziwe zinatatuliwa badala ya kusema kuna changamoto. Asante sana.